Ni watu ambao wanaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue jamii hiyo ina tatizo kubwa la uchamungu. Jamii hiyo ina tatizo kubwa la uchamungu, watu wake sio wachamungu. Lakini wallahi wa billahi, lau kama watu wangekuwa wachamungu kama vile Mwenyezi Mungu alivyotutaka tufunge somo ya Ramadhani, kisha funga hii ituachie uchamungu, basi wallahi jamii au dunia ingekuwa ina utulivu. Ushahidi, tumia akili yako wewe mwenyewe. Leo hii ulikuwa unapita katika mabaa mbalimbali, ulikuwa unaona kama maviti mpaka nje watu wanakunywa pombe, mamiziki yanapigwa. Lakini leo hii alhamdulillah, Waislamu wapo katika funga. Kwa hilo tu fanya kipimo. Leo hii Waislamu wapo katika funga, mabaa leo hii hayana watu. Leo hii miziki haipigwi. Kwa sababu gani? Waislamu wapo katika funga. Sasa lau kama Waislamu watafuzu kisha somo ikawaachia ucha Mungu, basi maisha haya ndiyo maisha ambayo yatakayoendelea katika maisha yao yote Waislamu, muda wa kuwa watu hao ni wacha Mungu. Watukufu Waislamu, vile vile katika kuangalia mchango wa somo katika kuleta maadili mema katika jamii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye katika funga yake, endapo mtu huyo hawezi kuacha udanganyifu, hawezi kuacha uongo, basi huyo mtu hakuna haja ya kuacha kwake kula na kunywa. Hii ina maana gani? Funga inakufanya wewe usiwe mdanganyifu. Funga inakufanya wewe usishuhudilie kauli za uongo, kushuhudilia jambo ambalo hauna elimu nalo au hauna uhakika nalo. Lakini vile vile funga inakufanya wewe usiwe mtu mbea. Katika mambo ambayo yanabatilisha somo au kama sio kupunguza fadhila za somo ni umbea. Umbea maana yake kuchukua neno huku ukalipeleka huku kwa nia ya kutengeneza fitna katika jamii. Ukiwa mbea hali ya kuwa umefunga, kama si somo yako kubatilika, basi somo yako hiyo itapungua baadhi ya uzito au fadhila za ya funga hiyo. Lakini pia tukaambiwa alghiba, utesi, kwamba watu mmekaa sita au watu saba au watu wanane, mkawa mnamzungumza mtu wa tisa ambaye hayupo katika sehemu ile, mnamzungumza kwa ubaya, mazungumzo ambayo yeye endapo yeye atayasikia mazungumzo hayo yatamchukiza katika nafsi yake. Alafu yeye